Welcome back and thank you for staying with News Desk. Now, in a dramatic raid on Kiganjo's small traders, Kiambu County askaris, infamously known as Kanjos, descended upon the busy estate, seizing goods and money over alleged non-payments of county levies. Among the victims was an M-Pesa agent who lost 200,000 shillings to the askaris. Now, traders who resisted were met with violence, with scores injured in the brutal crackdown. The Kanjos were backed by armed police officers, escalating the tension in the shopping center. Traders who captured the unfolding scenarios had their phones confiscated and content deleted. Evelyn Wanjiku, a seller of new clothes, recounted how the county officers barged into her shop and made off with dummies worth over 150,000.
Wakavamia maduka zetu, wakabeba vitu zetu za duka. Watu wengine wamebebewa manguo, wamebebewa madami, watu wa mahardware wamebebewa mawheelbarrow.
Wakati huu si wakati wa kuhangaisha watu, kuwabebea vitu juu watu hawana pesa na tunahangaisha Kenya yetu. Tunataka kitu ya kukula hapa Kenya. Wanakuja wanabebea watu na watu hawana pesa.
Tunahitaji tu tujue hizo vitu zilienda wapi. Kwa vile tuliambushiwa, sidhani kama hiyo serikali iko hapo. Hadi assault, unaumiza mtu nako kwa kazi yake.
The governments of Japan and Canada have partnered to fund the construction